Lakini nataka ukuwe na sikio na uwe mwerevu ili uweze kumwona Yesu wa kweli akikuja, kwa sababu mayesu ni wengi. Ama ni aje pastor? Ni ukweli mapasta Yesu ni wengi, mayesu ni wengi, wacha niwaite ni wengi. Tuma, fanya, nimeona kwenu kuko na nyoka hapo, nimeona kwenu. Na wacha niwaambie kitu moja, kwa sababu ni vita ambavyo sio vya mwili. Wanaweza kuwa waliona, kwa sababu hata wao wana nguvu. Ama unafikiria shetani ana nguvu? Anaweza kuwa hata yeye aliona, lakini anakuelekeza kwa njia ambayo si sawa, akiwa anataka akutumie, na akikuja kutumia, ukiisha akwambia wewe kaende kaende. Elewa kitu kimoja kwa Faraoni, wakati Musa alienda pale kuangusha kijiti chini tu ilikaa, hata waganga waliitwa haraka haraka na wakakuja na wakafanya miujiza yao hata waka. Lakini nini ilitokea? Hata watoto wadogo wanajua historia hii kwa sababu iko hai na inafaa itujenge siku ya leo. Tunaona rungu ya Mungu ikameza hizi za waganga. Kwa hivyo ni ushindani mkali, ni ushindani mkali. Huenda waliona hivyo, ninakwambia, kwa sababu wanachukua sijui vitu vya kuona, wako na kamera wanaona, lakini badala wakuelekeze, kwa sababu hata sijui kama unaweza kuja mimi nione nikwambie, naweza ona lakini sitakwambia. Mimi nitakwambia piga magoti tuombe, soma neno la Bwana sana, kaa sana katika Yesu, sama katika Roho wa Bwana. Wapendwa, mkiona kama mambo kama haya yamekuwa, Yesu Kristo yuaja. Sijui kama kuna mtu amenoti hivyo, sijui kama wewe uko tu hapo tu, sijui kama wewe ni ule umejenga na karatasi, sijui wewe umejenga na jiwe mzuri ambayo haiwezi ikatingika moto ukija, sijui. Lakini kile nataka nikwambie kitu moja tu, weka goal katika wokovu wako, wokovu ambao una matarajio ya kumwona Yesu. Hata ikifika hapa katikati tuanze kuona hizo manyoka, tuanze kuona maji yamepungua, tuanze kuona hatuna pesa, tuanze kuona tunadharauliwa, macho yetu yakuwe wapi? Katika maamuzi ambayo tuliyoyafanya. Haleluya! Wapendwa, ningependa unisomee kitabu ambacho nataka kukamilisha nacho katika Wathesalonike, First Thessalonians 4, usome mstari wa 16, kwa sababu siku ya leo Mungu ametukusanyisha mahala hapa, na ninajua kuna moyo tu mmoja Mungu anaweza kuwa ameuhurumia akasema, na sharti mtafanya mambo haya kwa sababu ya moyo fulani. Haleluya.
Wathesalonike wa kwanza sura yake ni ya 4 mstari wa 16. Maana patatolewa amri, sauti ya malaika mkuu, sauti ya tarumbeta ya Mungu, naye Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni. Ndipo wale waliokufa wakiwa wanamwamini Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai wakati huo tutakusanywa pamoja nao katika mawingu kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa daima pamoja na Bwana. Basi farijianeni kwa maneno haya.
God bless you, mtumishi wa Bwana. Mumesikia hilo neno la Mungu ya kwamba waliokufa wakiwa katika Kristo Yesu. Sikizeni ili jambo, ili kuweze kuwa na kanisa katika maeneo haya, ili kuweze kuwa na ushirika katika maeneo haya.
Wa maombi na kuvunja hizo visirani katika maeneo haya. Muwe na upendo, muwe na umoja, muwe na wokovu ndani ya mioyo yenu, kwa sababu hatujui ni nani kesho, hatujui ni nani kesho tutakusanyika kwa sababu yake. Sijui umepiga hatua aina gani katika wokovu wako. Sijui unatembea ukiwa peke yako, kwa sababu tarubeta italia, na ni wakati wowote kuanzia dakika kama hii tuko hapa, na wale waliokufa katika Kristo watafufuliwa, kisha sisi tulio hai tutaondoka tukamlaki Bwana wetu angani. Hebu piga picha tukiwa kama hapa katika mazishi, mtoto kama huyu ana makosa yoyote, hatutakuwa na kazi ingine ya kufanya. Sijui kama mnapiga hiyo hesabu. Hatutakuwa na mazishi tena, hakuna mtu ataenda pale, hiyo maneno itaishia hapo. Sijui kama kuna mtu ametafakari hiyo siku ya Bwana ambayo tumeambiwa pale na Paulo itakuwa kama siku ya moto. Maanake kutoka siku hiyo ulimwengu utageuka, utakuwa fani, utawaka moto, na waovu na waizi na warogi na waongo na wenye wivu watazama, watazama. Bwana apewe sifa. Haleluya. Usome kitabu cha Ufunuo 11 mstari wa 8. Ukiwa katika orodha ya hao wote wametajwa pale, zirundie hivi sasa na upige magoti hapa kabla sijamaliza hapa, kwa sababu hata sasa ni Yesu anaitana through joy. Sijui kama mnajua ni Yesu anaitana akitumia katoto unaona kanaitwa Mutheu. Mutheu hapa kikwenu ni mtu msafi, mtu mtakatifu, ama sivyo wapendwa? Mutheu. Unajua sijui unafanya nini, sijui unafikiria nini wapendwa. Wokovu huu wa Bwana wetu Yesu Kristo, hakuna wokovu mwingine utawekwa. Situache hiyo njia tukuje pandei, situache hizo vitu tukuje pandei. Kuna msamaha wapendwa, kuna msamaha wa dhambi. Hata kama umeua wangapi, hata kama umefanya nini, kuna msamaha wapendwa. Haleluya, haleluya. Hebu nisome hiyo neno mpendwa, nimalize kwa sababu ya muda. That is 21 mstari wa 8. Revelation 21 mstari wa 8. Biblia inasema, lakini watu wahoga, wasioamini, wapotovu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu na waongo, wote mahali pao patakuwa ndani ya lile ziwa linalowaka moto na madini ya kiberiti. Hicho ndicho kifo cha pili. Aliye na masikio na asikie. Hilo ni neno la Bwana. Sitaki nilihubiri. Hilo ni neno la Bwana. Ningependa kukamilishia hapo wapendwa, kwa sababu nilipewa muda mchache. Ninajua hilo neno limefikia kila mmoja. Una sikio, una macho, na wewe sio mnyama. Haleluya. Kwa sababu wanyama wako na macho na wana masikio. Wewe ni mwanadamu, hukumu inakungojea. Wewe ni mwanadamu, hukumu ya Bwana inakungojea. Na hukumu ya Bwana ni ya haki, kwa sababu saa hii umeambiwa neno la Bwana ndio hili. Neno la Bwana ndio hili. Tazama, umepatiwa nguvu ya kuchagua mauti, nguvu ya kuchagua uhai, nguvu ya kuchagua baraka, nguvu ya kuchagua laana. Shauri yako. Ndiposa Biblia inasema aliye na masikio na asikie. Hata ndio maana nasema shauri yako. Wewe ni mtu uliye na masikio na Macho na wewe sio mnyama. Mungu awabariki sana na watende mema wapendwa. Nafurahia sana, nashukuru Mungu kwa sababu ya kunipa nafasi hii nikaweza kunena nanyi watu wa huku maeneo ya Kwafonsa. Kitu ambayo ningependa tufanye kabla sijatoka hapa, ningependa tukue na ombi ambalo kama lile Hana alifanya. Sisi ni watu waaminifu. Tunaweza ogopa kuwa waaminifu mbele za Mungu? Wapendwa, tunaweza ogopa? Hapana. Si tunaweza ahidi Mungu kitu kwa sababu ya hii boma ya mtumishi wake. Pastor, si tunaweza ahidi Mungu kitu kwa sababu tujenge kanisa maeneo haya. Haleluya.
Amen.
Tujenge kanisa kama vile ilitabiriwa na mtumishi wa Mungu. Tujenge Mungu madhabahu katika maeneo ya Kwafonsa na utume mchungaji akuje huku. Haleluya.
Amen.
Utume mchungaji akuje alee kanisa la New Life. Tunataka Kwafonsa iko na new, yani iko na, sijui nianzie wapi ni. Haleluya. Hicho ndicho kitu naomba tuahidi Mungu wapendwa. Na mchungaji, hiyo kitu nataka niache kwako. Kwa sababu ya nyumba ya mtumishi wa Mungu, hii mambo isifanyike tena. Hii mambo isifanyike tena wapendwa. Haleluya. Ningependa tumwabudu Mungu, tuamke zote na miguu yetu, tumwabudu Mungu tukimwambia hiyo jambo itakamilishwa na mtumishi wa Mungu hapa. Sitaki niweke muhuri,